Jaki, kwani muda mrefu sasa sijakuona. Nilikuwaga bizi. Bizi? Mbona wewe unanichanganya? Mtoto mdogo wewe, ulikuwaga bizi. Umeanza kufanya kazi za usulubu? Hapana Mauri, changamoto ndizo ziliniweka bizi. Sasa nimekuelewa, ila hata kama uko bizi, jilie wenzako wali, na siku nyingine usirudie kufanya kitu cha ujinga kama hicho. Sawa, nimekuelewa Mauri. Kwa heri.
Haya mengine chuki, information tunaumia, mateso mengine kisa betika, ila tunaumia, hatutaki kusema, tunaumia, tunaumia, hatutaki kusema. Haya mengine chuki, information twachukiana, haya mengine tunalaumiana, tunalaumiana kisa betika.
Ni vizuri nimekutana na wewe Arasia. Nataka uwe mbali na mdogo wangu.
Oya we, jana nilikuwa tu nakusubiria uingie kwenye 18 zangu, lakini leo ukaingia kwenye mifumo yangu. Anga anga zangu sipendagi mtu aingie, lakini wewe umejifanya hamnazo ukajiingiza. Sasa leo nataka nikuonyeshe. Alafu wewe wakuja niambia mimi nimemzuia kakako, sijui unamwambia kakako namfundisha kakako michezo mibaya. Kwa mimi nilimtuma kakako anifuate au mimi nilimshika miguu kama kufungia kwangu chumbani kamwambia usitoke. Wewe oya we, kwani shoga? Mwanzo angalia, acha kujifanya kimbelembele kama mwiko pilao. Na ukiendelea tena ukirudia tena kunisimamisha simamisha barabarani kama hapa, nitakutembezea kichapo. Mimi mwanzo sikuzaliwa na familia, mimi sina faga familia, ndio maana sitambui uchungu wa familia. Na ukiendelea kujiingiza kwenye 18 zangu, nitakupiga mpaka ujute kuzaliwa. Swajifanya mtoto wa kike, tawezana. Hasa wewe endelea, uingilie. Ukiendelea nitakupiga. Narudia tena nitakupiga. Mimi na watu uko saizi moja. Acha nikwambie hivi kitu kimoja tu na ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Wewe ni mtoto wa kike na utabaki kuwa mtoto wa kike. Mwanzo mtoto wa kike unafaa kwa jikoni, sema wapika. Sasa sikia, siku nyingine ukinisimamisha hapa na mambo yako ya kijinga, ni aidha nikuonyeshe ama tuonyeshane. Sio chukulia poa niweze. Sasa angalia, wewe kwangu tu, wewe kwangu mchumba tu, Zuchu, unaiga chochote. Yaani mimi naeka naeka. Sasa rudia tena. Acha kunionyesha meno yako. Mimi siuzi dawa mswaki hapa ama sionyeshi dawa mwenyewe hapa. Sijatembezea maonyesho hapa. Kwa hiyo angalie. Mimi hapa nakuonya. Hili yani onyo. Sitaki na sitaki, na ukirudia nitakupiga. Nakumbuka kitu kimoja. Wewe bado mtoto wa kike tu, mchumba mmoja. Zuchu nini unataka kupiga?
Kuna wengine wakiona wadada wanachukulia poa kama venye wanachukulia dada zako nyumbani, ila venye hili nimelianzisha itabidi niwe makini sije akanitokea puani. Sasa itanibidi nifanye mpango ili Arasi achane na kakaangu, sababu nikiendelea kumnyamazia hivi hivi atamharibu kakangu na bado ni mtoto wa shule. Atajua.
Kaka Ravia, ni nini ambacho umepanga kuhusu dada Asha?
Naona kwa sasa dada Asha tumwachie ulimwengu, maana yeye anafahamu kuwa anachokitenda si sahihi hata mbele za haki, mbele za Mola Maulana. Kwa hiyo kwa sasa itabidi tuwaachie ulimwengu. Kama sisi wanafamilia ametushindwa, ila hawezi kushindwa katika kuushinda ulimwengu, maana ulimwengu na njia tofauti sana za kufundisha mtu. Kwa hiyo ingekuwaga vizuri kama sisi tungemwachia Asha na maisha yake, tumwache atende chenye anajisikia, maana hicho Ndo huwa anafurahia.
Kwa nini tuachane naye? Na yeye dada yetu. Tusipomkanya sisi atakanywa na nani?
Amiri mdogo wangu, naomba utege sikio usikilize haya ambayo ninakwenda kukuambia.
Nikusikilize dada.
Naomba uache kufuatilia mambo ya Ghasia. Ni vyema ujitahadhari na mapema ingali wakati bado upo hai.
Dada, mbona unanichanganya sasa? Kwani mimi nikiwa na urafiki na Ghasia, wewe nakuona nini?
Kwa nini mdogo wangu wewe uwe hivyo? Hii sio bure, itakuwa Ghasia kakuroga. Na mimi siwezi ruhusu wewe upotee, ingali mimi bado nipo hai.
Dada, mbona sasa unaniambia hivyo? Akili imekurugika kichwani.
Korogeka? Yaani hapa pa mimi nakwambia mambo ya maana na wewe unasema stori zako za kuwa umekorogeka akili.
Dada Jeni, maneno gani hayo unataka kuianzisha?
Mimi ndo nimeshasema hivyo. Mwenye masikio asikie.
Huyu dada ataniletea shida.
Ni kweli yeye ni dada yetu, ila kwa sasa ni vizuri na ni vyema sisi tumwachane naye, tufocus na tufikiri na tuwekeze akili zetu kwa hii vita ambayo iko mbele yetu, maana vita iliyo mbele yetu ni kubwa sana. Tusipotumia akili, maadui zetu watatushinda, na hii vita sisi ndisi tunapaswa tushinde. Tusiruhusu maadui zetu wakatushinda wakati Mungu yuko upande wetu, na wakati sisi tunatenda mema na maadui wanatenda mabaya. Kwa hiyo ni vizuri sisi tushinde, mbele za Mungu itakuwa vyema na Mungu ataachia kudra zake, kuliko sisi tukishindwa, hii itakuwa ni kama laana.
Nimekuelewa. Na kama hii vita naiona ni kama uongo, na kunaonekana kuna ushirikaji wa nguvu za giza.
Kwa sasa itatubidi sisi tujifanye kama hatuna jambo lolote ambalo tunalifuatilia ili kuwapumbaza maadui zetu, maana kuna vita mara nyingi katika dunia. Kuna vita za kurupuka, kuna vita vya kutumia akili na kuna vita pia vya silaha, na hivyo hivyo kuna vita pia za utumikaji wa nguvu za giza. Kwa sisi kushinda, itatubidi sisi tujifanye kama hakuna mpango wote ambao tunaofuatilia ili maadui zetu wapumbazike, waone kama sisi hatuna chochote ambacho tunakifahamu. Ile wakati sisi tutakuwa tunatumia ubongo na akili ya hali ya juu, tutakuwa tunawaza, na wakati wakishambulia sisi tutakuwa tumejipanga na tunafahamu njia ipi ya kujinasua katika shambulizi lao, na hiyo itawafanya maadui zetu kuchanganyikiwa zaidi na kukurupuka katika maamuzi, kushambulia dunia bila mpango wowote ule, na hiyo itawapelekea hao kushindwa, na wakubwa zao watawaadhibu kwa sababu ya kushindwa na watoto wadogo kama sisi. Kwa hivyo ni vyema sisi tutumie akili na ufahamu ambao Maulana katujalia katika kusuluhisha mambo yetu. La sivyo wapinzani wetu watatuteketeza na wataiharibu dunia, wakati sisi Mungu katujalia nguvu na uwezo wa kupambana kuokoa wanadamu. Tusije tukawaruhusu wapinzani wetu wakashindwa, wakaishinda hii vita na kuumiza wanadamu. Hili litakuwa linamuumiza Mungu, na pia acha kumuumiza Mungu, litakuwa linatuumiza pia na sisi, maana sisi Mungu katupatia wajibu wa kuwalinda hao wanadamu ambao watakuwa wanaumizwa na watu wabaya. Nadhani mdogo wangu utakuwa umenielewa na umenifahamu vyema. Wenyewe wanasema ni bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta, na wanasema banjua banjua gogo huisha.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Ndio. Kuelewa kuliko hiyo kuelewa yenyewe.
Ni sawa kama umenielewa, maana katika dunia sisi tumepewa fursa, na ipo siku huu mchanga ambao tunaona hata sisi tutakuja kuelekea humu, maana sisi tumeumbwa kwa mavumbi. Usione tuna nyama, ila ipo siku hata sisi tutarudi mchangani kama Dikshit alivyotangulia, na sisi pia tutaelekea humo humo, maana hiyo ndio njia ya kila mwanadamu kupita. Kwa hivyo inabidi sisi tutahadhari na tuwalinde wenzetu wasio na uwezo wa kujipambania wenyewe.
Sawa kaka Ravya, nimekuelewa na itabidi tuwekeze akili zetu kwa rasi.
Mimi ninachodhani inabidi tuachane na Arasia, maana Arasia kwa sasa sidhani hata kama anatumia ufahamu kwa sasa, nadhani anatumia makamasi. Itakuwa Arasia anatumia mchuzi. Itabidi sisi tuwekeze akili zetu na kile kiumbe ambacho mapepo wamekiteua kuja kupambana nasi. Huko ndo sisi tunapaswa tuelekeze akili, maana sisi na mapepo tumeumbwa njia mbili tofauti. Sisi tumeumbwa kwa udongo, ila hao wameumbwa kwa moto. Na unajua moto na udongo wakati wote, moto ni mkali kuliko udongo. Ila kwa kutumia akili na ufahamu tunaweza tukawashindwa. Acha mimi niingie ndani nikatulie, niwaze, nijaribu kuirikana ile ndoto yako itakuwa inamaanisha nini, na nikifahamu nitakuja kujuza mdogo wangu.
Sawa kaka Ravya.
Sasa acha mimi niingie ndani kawaze na kuirikana ile ndoto yako.
Kaka Arasi, mbona hukufika mazishini? Si watu wote wataona wewe ndio ulimuua Dikshit.
Wewe Daniel, wewe huwezi kunipangia mimi kwenda ama nisiende mazishini. Kwani umekuwa nani kwangu hadi kupangiana pangiana mida kwenda mazishini ama nisiende? Kwani mimi sipoenda mazishini wewe inakuhusu? Nakuuliza inakuhusu? Kwa sababu kunipangia pangia mida yangu. Mimi mida yangu sio kwenda mazishini. Maana napoteza wakati wangu tu nikienda mazishini. Nitaenda pata nini?
Ila kaka, hicho sio kitu kizuri. Wewe ukifa utakuja kusifa nini?
Dada Neli, nani amekwambia mimi nitafa? Yaani nani amekwambia mimi nitafariki? Mwanzo mimi nitabaki hapa uhai. Mimi nitakufa, mimi sitafa. Mwanzo Dikshit alistahili sana kufariki. Alistahili kufa tangia mida ya nyuma iliyopita, maana alikuwa kizuizi kwenye mambo yangu. Nikienda huku yeye yuko huku, nikienda huku niko huku, kama jibo la mzungu.
Hicho sio kitu kizuri kusema kwa marehemu.
Wewe huwezi kunipangia cha kusema, tumekuwa kupangiana hapa. Mwanzo mimi chochote najisikia kusema nitasema tu, kwani hakuhusu? Angalie, fuata mambo yangu na mimi fuate mambo yako. Hapa duniani tulikuja tu sio kufuatilia haya mambo, bali ni kufurahia. Tulikuja hapa kusherehekea, kusherehekea umbele la dunia, kusherehekea mazingira mazuri, lakini sio kupangiana cha kusema. Hebu nipishe mimi. Nakwambia nipishe, vipi wewe?
Hapa leo nimekanyaga, nilikuwa bado kidogo tu nitembezewe makofi.
Kweli. Yaani mimi Arasia, mimi ubabe wangu wote, ushupavu wangu wote, kaume kangu kote, lakini leo niko hivi yani. Mtu mwenye nakaa na mawazo mawazo. Mwanzoni nilikuwa kijana shupavu sana, niliamini hakuna mtu anaweza kuniweza, anaweza kunitoa katika ngazi yangu, lakini leo nimeamini kweli Mungu sio Athumani. Yaani kama huyu Mungu angalikuwa karibu, naweza ningemzabua bonge la kofi. Yaani mimi Arasia, mimi leo kunileta hivi.
Kweli kweli wewe mkubwa, lakini siwezi amini tena. Sasa mimi nilishindwa kumwamini dadangu, kamwelewa dadangu wakati alivyoniambia kwa nini sikwenda mazishini, nilimkatalia, lakini leo nimeamini aliyosema ni kweli. Je, mimi nikifa nani atanizika? Hilo ndilo swali. Sasa itanibidi nikaendelee na mambo yangu mengine. Nakumbuka nilikosea mengi, nilimkosea, nilichukua uhai hadi wa dichi, na tunaambiwa kuchukua uhai ni dhambi. Leo mimi dhambi hii yanitesa. Ipo siku nitakuwa juu kama nilivyokuwa. Nilianguka mara moja na sitokubali nianguke. Kosa moja liliniangusha na sitokubali liniangushe tena. Wanasema piga moyo konde. Sasa leo napiga moyo konde na nasahau yaliyopita, naendelea na ya mbele. Maana mimi Arasia sijawahi shindwa na sitowahi shindwa na mtu yoyote. No one can stop me from my game.
Tunaumia mateso mengine kisa Betika. Haya yanaumiza, si kwamba Betika tumeisahau, ila tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Oh, sana. Haya mengine tunachekwa, eti kisa mali tumezipoteza. Mama baba ametukimbia, wamefariki wametuacha, mimi na kaka twapambaniwa sana. Oh, tunajipambania sana. Kakangu ni shujaa, atatuokoa kwenye nchi, atatulinda na kutuokoa na mabaya haya yote. Kaka atatulinda sisi, huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi, huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Kaka, kakaangu, tulinde information siku zote. Yani inamaanisha umbea umezidi mtaani na chuki zote. Haya makosa ninayopitia, thamani kubwa nimezikimbia, haya yote ninaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana, tunalaumiana sana. Haya mateso balaa tunayopitia, magaidi wametuharibia, siku za shujaa zinakimbiwa, haya yote tunaachiwa sisi, twapambanie binadamu. Binadamu sio watu, siku zote atakumaliza. Binadamu wengine ni wabaya, wana chuki na watatumaliza.